Mtazamaji wa FocusBar TV, leo tumekuja sehemu za Mavueni ili kupata hali halisi ya wakazi wa huku, wafanyabiashara wa huku, na tukaona si vibaya kama tukipata wahusika kamili wa huku. Mzee wangu, utajitambulisha jina lako, unaitwa nani? Alafu tunataka tujue tu mambo mawili, biashara huu mtaa imekuwaje? Jina lako unakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Josephat Bahati Karisa. Mimi ni mmoja wa viongozi, nilikuwa former MCA wa hili eneo wa hili eneo, na tumekuja hapa hivi leo.
Oh, former MCA wa hili eneo. Naam.
Kwanza tunashukuru kwa kuja kwenu kuangazia wanabiashara.
Naam.
Shida yetu hapa ni kwamba tangu Pastor Ezekiel akuje hapa, tunashukuru wanabiashara wamekuwa wakifanya biashara ndogo ndogo wakijisaidia, lakini tangu siku ile Pastor Ezekiel alipopatwa na hili, tunasema ni janga, ni jukumu ambalo mambo ambayo aliwekelewa ni ya uongo na yamekuwa, ama hatuwezi kusema kabisa ni ya uongo mpaka serikali itakapo, lakini hata hivyo sisi ambao ni wakaaji wa hapa tunasema ni ya uongo, maanake tumekaa hapa na yeye muda mrefu, hatujayaona sisi wala hatujasikia. Tunasikia tu watu huko wanazungumza wakisema Pastor Ezekiel sijui amehusika na mambo gani, sijui kama ni Mackenzie ni huko. Hapa sio Shakahola, hapa ni Mitangoni, Matsila ama Mavueni. Kwa hivyo wanabiashara hapa wameathirika sana tangu yeye hii kanisa ilipofungwa. Manake wanabiashara hapa wanategemea wale wanaokuja kuombewa, wale wanaokuja kuchukua nyota zao, wale wanaokuja na mashida zao kuja kutafuta usaidizi wa uponyaji, vitu kama hivyo. Akitoka pale akifika hapa atanunua maji, apande pikipiki, anunue soda. Mwanabiashara wa hapa anapata chakula chake cha siku.
Naam. Mzee wangu, umesema umekuwa kiongozi wa hili eneo na unajua hili eneo bila shaka tangia mwanzo before ameingia na sasa hivi.
Ndio.
Ni gani baadhi ya mambo ambayo yamefanyika tangu Ezekiel ameingia huko?
Tangu Ezekiel alipoingia hapa tunaona amebadilisha hali ya uchumi ya upande huu. Maanake hapa kulikuwa ni jangwa tu, kulikuwa ni kama msitu. Lakini tangu aingie hapa, angalia kumekuwa city hapa. Kama uliangalia TV jana vile tulivyozunguka na wanahabari kule ndani.
Naam.
Hapa sasa kumekuwa town. Imekuwa town kubwa. Ukiangalia hata upande ule unaona bado hakuja kuwa town, bado ni vile kulivyo kule ndivyo kulivyokuwa hapa. Kumebadilika. Zamani hapa kulikuwa ni pahali pa kushikwa watu wakinyang'anywa hapa, lakini sasa Pastor Ezekiel alipokuja amepabariki, sasa pamekuwa pahali pa uponyaji.
Mahali pazuri.
Pamekuwa pahali pa uponyaji. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo jambo. Leo hii tuje tuambiwe kwamba pastor ni muuaji, pastor anadanganya watu wasiende shule, pastor anadanganya watu wasiende hospitali.
Baadhi
Kama hata yeye anataka kujenga hospitali hapa, yeye ni mbaya. Kama amejenga shule, amejenga primary mpaka secondary, anaendelea kujenga university, yeye kweli ni mtu mbaya?
Now that
Anasaidia, ameshasaidia watoto 100 na kwa basari. Yeye ni mbaya?
Kulipia.
Kulipia basari full kuanzia form 1 up to form 4, ambapo hata si urahisi, hatujaona vitu kama hivi. Yeye si mtu mbaya. Kwa hivyo kuna ubadiliko na mabadiliko.
Now that wanasema hili eneo limefungwa, vipi kuhusu shule? Now that wanasema hili eneo limefungwa hali
Sasa kama limefungwa ni kuonyesha hata shule zimefungwa. Kila kitu kama kimefungwa, hakuna chochote kinaendelea hapo ndani. Jana tulikuwa hapa tukapata hakuna hata waumini, hakuna chochote kinachoendelea. Ni kuonyesha hata uchumi wa eneo hili pia umekufa.
Baadhi ya tuhuma ambazo ziko tumeziona kwa mitandao ni taasisi fulani ya kuhifadhi miili, wanasema wamekuwa they have been fed with dead bodies kutoka kwa kanisa. Unaona tuhuma kama hizo ziko na ukweli kutoka wapi?
Jana tuliingia hapa tukatembea kila pahali. Kwanza hapa ndani hakuna mochari, hapa ndani hakuna hospitali. Tumeelezwa vile ambavyo watu wanakuja hapa. Mgonjwa haji hapa bila mtu kupata kuja na mtu wake. Na mtu wake akija hapa, nasikia akifika pale, tuliambiwa anakuja na kitambulisho, kwanza ajitambulisha anatoka wapi na amekuja na nani. Na anapohudumiwa na pasta huwa mtu wake ameketi pale, ndio pasta amweze kumhudumia. Na kama hali kama hiyo imetokea, ni mtu amefariki hapa, huwa yule ambaye amemkuja naye ndio anatoka na mhudumu wa hapa mpaka kwa Polisi wapige ripoti. Wakishapiga ripoti hapo sasa anapewa usaidizi, kama atapeleka mochari, atapeleka wapi, hiyo ni shauri ya, lakini ahakikishe amepiga ripoti kwa nani? Kwa polisi, kwamba huyu nimekuja na mgonjwa wangu, lakini bahati mbaya Mungu amemchukua pale, na mimi ndio mtu wake, na kitambulisho changu ni hichi, na kitambulisho cha marehemu ndio hichi.
Kwa polisi. Maombi yako kwa serikali ni gani sasa?
Maombi yangu ni kwamba wananchi hapa wanaumia. Kama wewe ulivyotembea hapa unaona vioski vingi vimefungwa, hakuna biashara ambayo inaendelea.
Naam.
Naomba serikali kwanza ifungue hili eneo. Pili, hata kama pasta wanataka kumchunguza hatukatai, wacha waendelee na uchunguzi wao, lakini wamwachilie kwa bond, wampatie bond, waendelee na uchunguzi wao, yeye arudi hapa aendelee na huduma, ili akija hapa hata wale anakuja kuwahudumia nao waweze kuja hapa kufanya nini?
Kupata huduma.
Kupata huduma na maisha yaendelee.
Tumeshukuru sana kwa kuongea na sisi. Tumeshukuru sana. Haya. Mtazamaji wa FocusBar TV, huu ni kiongozi wa mtaa na ameongea kwake kuhusu mchungaji. Na zaidi tunajua kwamba serikali itasimamia kwenye kuna haki na mambo yatakuwa mazuri, mchungaji atarudi. Wafanyabiashara wa ile eneo mmeathirika vipi tangia mchungaji Pastor Ezekiel ameshikwa? Kwanza unakuita nani mzee wangu?
Mimi kwa jina naitwa Katana Muramba, ndio
Katana Mramba. Wewe ni mkazi wa hapa,
mimi mkaaji wa hapa, tumepakana kwa ukuta, mzaliwa wa hapa, kwangu ni hapa.
mzaliwa wa hapa, hata shamba lako uliuzia mchungaji?
Shamba yangu sikuuza, hata mimi kwangu nimetoka jaribuni, nimetoka Kauma kule kaja kununua hapa, kaja kununua hata ni first kununua mimi hapa, ndio.
Oh, ulitoka Kauma? Oh, ni first kununua wewe hapa. Okay. Kwa hivyo umekuwa hapa tangu mchungaji alivyoanza kujenga,
Niko hapa, hata kijenga namuona
umejionea kila kitu eh.
kila kitu tangu anaanza sana tinga mpaka kancha jengo lake mpaka akamaliza, mimi niko na yeye.
Unaona, wewe una biashara fulani unafanya hapa?
Mimi sina biashara fulani, biashara yangu ni kulima tu, lakini nashukuru kwa Pastor Ezekiel kitu kimoja.
Unalima. Kitu gani?
Cha
Tuangalie hivi.
kwanza Pastor Ezekiel yule amekuja hapa mahali kuja boresha hii Kauma sub-location Vyambani Mitangoni. Hii inaitwa Mavueni Ward, lakini si Mavueni Ward.
Huku si Mavueni, huku ni Ngamani.
Huku ni Ngamani, Mitangoni. Amefanya jambo la busara sana muhimu. Kwanza amekuja kupanua watu wananchi wa huku maendeleo.
Maendeleo.
Kuna watu wa bara wengi hapa, kuna si Mijikenda wengi hapa. Hata mimi nikusema mtu wa bara yoyote nasema ni Mijikenda tu, kwa sababu kwa kwetu
Na mnaishi vizuri na wao.
na naishi vizuri nao. Kitu ya kushangaza ni kisanga kimetoka na Pastor Samson nani huko ambao amewaua watu Mackenzie.
Mackenzie.
Mambo ya Mackenzie hata mimi kuonyesha kwa picha simjui, kwa macho simjui. Yule pastor ambaye tunajua hapa ni Pastor Ezekiel, na ameendelea na mambo mengi sana na mambo mazuri sana. Tumekuwa tusema tuko nyika, lakini sasa tumekuwa town. Town ya kwetu Ngamani kumekuwa town.
Ngamani kumekuwa town. Town ya kwenu
Town ya kwetu kwa ni Pastor Ezekiel hapa kwa Ezekiel.
ni hapa hapa kwa Ezekiel.
Kwanza ama pili, hawa watu kufa hapa kusikia pastor ama wa watu bado kusikia, sijasikia.
Haujasikia kwamba kuna watu wa
Ni mtu aje pengine ni mgonjwa aje aombewe atoke kule aje afariki kwa manyumba kama kodisha kama namna hii, apewe ripoti, apeane pesa, pelekeni kwenyu. Sijasikia mtu anatolewa hapo apelekwa kwa Pastor Mackenzie akazikwe. Uongo.
Kuna wengine labda waga wanakuja wanafia huku,
Mtu amekuja pengine kuja kuomboa ni mgonjwa na ameshindwa kule, mpelekeni hospitali na afi kwa kanisa, anaanza kufa nje.
ameshindwa ya Hafi kwa kanisa.
Sasa atahesabu amekufa kwa kanisa. Kwa mtu amekufa kwenye nyumba za kukodisha, mtu ameenda kupeana ripoti, amepewa pesa yake, beba mtu wako peleke kwao. Haya atasema amekufa kwa pastor. Si uongo. Isipokuwa Pastor Mackenzie, makanisa wakati wote ni watu wa wivu. Hata wewe unaweza kufanya wivu kwa sababu kuna maendeleo yako. Ukutakisha sana kwambia kwa nini huyu yuko hivi? Ni mwizi huyu na huyu mwizi. Ombi la mimi kama mkaji wa hapa ambaye tumepakana Katana Muramba,
Naam. Naam.
sioni makosa Pastor Ezekiel, lakini naomba serikali Kwanza hapa Ngamani, Mitangoni, Vyambani tuko shidani sana. Maana hata mimi tayari kuna grupu yangu nafanya kazi hapo ndani, wanajisaidia wenyewe.
Uko na jamaa zako wanafanya kazi hapo ndani?
Wanajisaidia wenyewe. Pili, kama watu wageni wamekuja, watu wa bara wanafanya kazi, mtu amejenga nyumba yake, wanaisha mtu alale, apate riziki yake, mana hoteli wake atengeneze, apate shilingi yake, mtu asaidie watoto wake. Hakuna tena kutoka juzi.
Tangu juzi hakuna hizo
Hiyo ni shida tupu. Ninaomba serikali ikiwa ina uwezo, mtu mfunge na hatia yake, asiye hatia, anaomba serikali chunguzeni sana hii swala ya huyu Mackenzie na Pastor Ezekiel. Ikiwa mna uwezo serikali, mfungulieni jamaa, tunalia na njaa huku tayari, kwa mmerudi maskini huku. Mna tangu juzi mnaweka mtu ambaye yuko ndani kabla hatia yoyote.
Tangu juzi.
Umerudi sisi tayari ambao tufanya kazi masi wakaja huku tuna majonzi ya kwa sijui tufanya nini. Naomba serikali na uwezo basi mfungulieni ngala waje amsha sisi watu ambao tuko huku. Kosa lake silioni. Naomba kwa na uwezo wa serikali.
Kuna watu wanatoa tuhuma kwamba kuna mili imekuwa ikichukuliwa hapo ikipelekwa milele.
Hakuna mwili, hakuna. Hakuna. Ya mtu ataka mtu amefariki huku, labda sina transport mwenyewe, amchukua mpeleke milele mwenyewe, pata afute pesa, akome kwa Pastor Ezekiel apate msaada, achukue mwili wako apeleke. Ala siku sio Pastor Ezekiel apeleke mtu akufa hapa apeleke milele. Hala kaniambia kodi ni shilingi 30,000 kwa siku atalipa. Atangalia watu ambao wanajenga, atangalia mtu amekufa. Uongo. Yo naona ni uongo. Sasa kunaona ni uongo tayari. Lakini naomba serikali.
Hizi tuhuma kwamba eti analazimisha watu kufunga.
Hapana, halazimishi mtu. Halazimishi mtu kufunga. Wakwambia mimi mwenyewe ndio nafunga ibada yangu. Sikwambia mtu funge. Ukiweza kufunga ni uwezo wako. Mimi mwenyewe nafunga. Na nikifunga kimaliza namuombea nyinyi. Siombee mtu akufe. Hamtu maana funga mwenyewe wewe, utamwambia hata mimi nitafunga na ufunge. Sio nda kuomba kwa huduma, mtu anaenda kama hospitali unataka shindano pima ugonjwa, upate dawa ukakula upone. Hasa itakuwa ni shida gani na daktari ni yeye? Wafu ambaye anafunga mwenyewe ni huyo mwenyewe. Lakini si kwamba mtu afunge hapa. Bado sikia mtu akwambia afunga. Hiyo ni uongo na propaganda. Na hiyo ndio tunaomba serikali, hiyo ndio swala mchunguzi, muachilie Pastor Ezekiel. Ombi taasisi mambo mkaji wa huko.
Naam. Naam. Mtazamaji wa FocusBar TV, mzee wetu ametoa maoni yake na maombi yake kuhusu swala zima. Tuachie serikali wafanye kazi na naamini haki itatendeka kwa sababu siku zote serikali wanasimamia haki na watafanya haki.
Asante sana.
Tumeshukuru sana mzee wangu kwa kuongea na sisi. Ya, shukrani sana.
Asante sana.